Pray. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya usiku wa leo, na ninajua usiku wa leo ni usiku wa baraka. Amen. Amen. Kama umekuja, nataka kukuambia there is something for you today. Amen. Nimehubiri mahali kwingi, lakini siku ya leo sijui kwa nini nasikia joy, a certain joy in me, katika jina la Yesu. Leo nataka tu, sijui nitapatia ujumbe wangu heading gani. Tunaweza sema remind the Lord or rest your case before God, katika jina la Yesu. Tutasoma katika kitabu cha Isaia 43, Isaia 43:26. Isaia 43:26. Ningepata Biblia ya Kiswahili ningefurahi, lakini nitasoma hii kama hakuna, katika jina la Yesu. Isaia 43 verse 26. The Bible says, "Put me in remembrance. Let us contend together. State your care that you may be approved." Version zingine zinasema, state my promises that you may be approved right. Wacha nisome na Kiswahili. 43:26. Biblia inasema hivi: unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Bwana asifiwe. Mungu anasema tumkumbushe. Bwana asifiwe. Kama Mungu anasema tumkumbushe, je, ni kusema Mungu husahau? Si mwanadamu hukumbushwa sababu amesahau? Na sasa Mungu akisema tumkumbushe, does it mean Mungu anasahau? La hasha. Our God, yeye huwa hasahau. Lakini kile Mungu amefanya, Mungu amepeana promises zake. Na wakati amepeana zile promises, amekaa mahali amenyamaza. Amekuelezea zile promises, lakini amekaa mahali hajazitimiza. Ameketi, amenyamaza. Anasema nikumbushe. Do you know promises za Mungu ni nyingi sana. Sana sana. Na wakati tunaenda katika maisha, kuna mambo tunapitia, mambo tofauti tofauti. Na wakati unapitia hiyo mambo, unakumbuka Mungu anagojea ukumbuke jambo linalohitaji, jambo ambalo linasimamia yale mambo unapitia, umkumbushe. Kumkumbusha ni a sign ya kumwambia I know of your promise and I need it now. Si ati amesahau, ni kuconfirm unaihitaji. Bwana asifiwe. Anasema tuhojiane, nikubuse alafu ni tuhojiane. Kuhojiana ni kusema nitaje, then nikuambie if you qualify for it, na ni nini inakuzuia kuqualify. Biblia inasema wewe hutakuwa wa mwisho, utakuwa wa mwanzo. Wakati umechoka kukaa mwisho, unamwambia Mungu, si ni wewe ulisema ya kuwa nitakuwa mwanzo. Kama maisha yako hayako complete, Mungu anakuambia ni kweli nilisema, lakini rekebisha hapa. Nikumbushe ndiposa tuweze kuhojiana. Bwana asifiwe. Taja hitaji lako, taja my promise. Bwana asifiwe. Si kumaanisha Mungu wetu hatujui, lakini anahitaji kukumbushwa. Kukumbushwa ni kusema you need this thing. Ni kama ninunue keki, niende nionyeshe mtoto wangu, alafu nimwambie hii keki ni yako wakati itapoa. Alafu huyu mtoto akose kunikumbusha na ilipoa, hata ikula na ni yake. Bwana asifiwe.
Mungu anauliza, wako wapi wa kunikumbusha? Usichoke kumkumbusha Bwana. Nilikuwa naangalia watu tofauti kwa Biblia ambao walikuwa wanajua the promises of God na wakaamua kumkumbusha Mungu. Na kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Hezekia. Hezekia alitumiwa nabii wa Bwana, akaambiwa, wewe tengeneza nyumba yako sababu siku zako zimeisha. Ingekuwa ni nyakati hizi, the current church, kuna mtu angekataa na nguo ya Elisha amwambie, wewe huendi mpaka uniombee, laani roho ya kifo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Hezekia hakung'ang'ana na Elisha. Alijua wewe umeleta ujumbe. I know a way of changing it. I know the promise, I will stand with it. Nibadilishe akili ya Mungu. Nikumbushe. Bring your case before God. Bwana asifiwe. Biblia inasema Isaia alipotoka tu akageukia ukuta, akamwambia Mungu, kumbuka, kumbuka vile nimetembea mbele zako. Kumbuka. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata hakuwa ametoka kwa compound, akaambiwa rudi. Because a man stood and made God to remember. Bwana asifiwe. Your promises are there. Lakini unaweza kufa ukiwa haziko. Kama angenyamaza, Mungu angesema this man has something in store. Lakini sababu hanikumbushi, inamaanisha hata yeye anataka kwenda. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafungiwa nyumba na kuna promise ya Mungu imesema tutakaa kwa nyumba ambazo hatukuzijenga sisi. Lakini sababu umetosheka, Mungu anasema huyu jamaa anajua kuvumilia. Anavumilia mapadlock. Bwana asifiwe. Lakini inaweza ifungwe useme, my God, nashukuru sababu imefungwa, imenikumbusha promise ambayo inasema nitaishi kwa nyumba ambayo sikujenga. Let me remember, bring me into remembrance. Yaani hii ni kitu mzuri sana. Ati we bring God to remember. Remembering means you have taken the promise of God, iko kwa moyo. You can't remember something you don't know. Bwana asifiwe. Tunakaa hatuna kitu kwa mifuko, na Biblia inasema tutavuna mizabibu ambayo hatukupanda. Bwana asifiwe. Mimi nimechoka na maisha ya kumulilia Mungu na maisha yangu ikae tu hivyo. I need to make God to remember. Namuuliza Bwana, kwa nini niko mkono mtupu na si lazima nipande? Si ni wewe ulisema? Ni wewe ulisema, mimi sikuwa hapo. Uliniambia ya kuwa nitaenjoy vineyards that I never planted. That is the promise. Bwana asifiwe. Daudi kumkumbusha Mungu, yeye ni kama walikuwa wameingiana na Mungu sana. Anauliza Mungu, ni mpaka lini? Until when? Until when? Ukisoma katika Psalms yote, anauliza Mungu until when? Anasema mpaka naenda kwa nyumba ya Bwana, hakuna nabii anajua until when. Ukisoma katika Psalm 74, hata manabii hawajui. God, where are you? Until when? Bwana asifiwe. Until when? Ukifika situation ya kuuliza Mungu, until when nitakaa kwa hii situation? Kwa nini nakaa kwa hii situation? Unasema fedha na dhahabu ni zako. Until when? Mimi niliomba Mungu nikamwambia hivi, my God, bless me all around. Ikisemekana tuombe, niko hapo. Na kwa hiyo maombi, kwa mkutano wa maombi, ikisemekana tutoe, hapo hapo nisigeuze uso, nitoe. But we find in the church, We pray, we pray, lakini kikapu ikisemekana itolewe watu wanageuka. Because kuna mahali tumezuiwa. Tafuta verse ambayo inasema kuhusu kitu fulani ambacho huna. Mkumbushe Bwana. Kama Mungu amesema fedha na dhahabu ni zake, Mungu halipi rent kule juu. Hana electricity bill. Fedha anafanya nazo nini huko? Make me to remember. Make me to remember. Bwana asifiwe. Biblia inasema hatutagojeka magonjwa ya Misri. Ni wangapi wagonjwa makanisani? Wagonjwa. Lazima kanisa tufike mahali tuulize Mungu, until when you said magonjwa ya Misri hayatatushika. Kwa nini watu wetu wanagojeka? Tunaenda hospitali tunaambiwa huyu ako na kansa. Kwa nini hii ina happen? Until when our God? Until when our God? Utajulikana lini ya kuwa wewe ni Mungu? Si ni wewe umesema Bwana ya kuwa utainua mlima wako kuliko milima mingine. Why are we being ashamed? Our God, kwa nini mlima wako hauinuki? If you qualify, anakuigiza hapo. Ndio anasema nikubushe na tusemesane. Kama huja qualify, atakwambia mwanangu, hii ndio imekuzuia. Bwana asifiwe. Kuna wakati Hezekia mfalme wa Syria akampelekea mpaka barua. You know, kuna kitu kimoja nimejua na mtu ambaye anaitwa Hezekiel. He knew kubadilisha vita yake, anaibadilisha, anaifanya kama ni ya Mungu. Na hiyo ndio hatujui sisi. Sasa hii ukipiga kama upige Mwagi, ataenda kwa babake. Lakini sisi tukipigwa tunaenda kwa mwanadamu atutetee. Baadaye atuende kwa baba. Na akienda kwa babake ataenda akiuliza nani amepiga mtoto wangu. That's why the Bible says the kingdom of God ni ya wale wako kama watoto. Ukikuwa mzima uanze kujiulizia, Mungu anakaa back. But I like the behavior of children. Unamfinya kidogo na kibia. Daddy huyu amefanya, mom huyu amefanya. Then hiyo vita inatoka kwa mtoto inakuwa ya mzazi. Kwa nini tunajipigania? Bwana asifiwe. Call me and I will answer. Call me, wakikuchokoza niite. Ask of me anything. Unasikia Daudi anaambia Mungu atichukua ngao yako sasa, enda upigane na wao. This man, I like this man. Yani ameingiana na Mungu mpaka baadaye ambia Mungu nitie nguvu nikapige adui. Anaambia Mungu amuka, chukua ngao yako na kigao, enda upigane na wao. Yeye anakaa kama boss. Bwana asifiwe. Because he knew the promises of God. Biblia inasema vengeance belongs to God. So Daudi akikosewa hana budi akapigane, yeye anaketi. Anasema Mungu, vengeance belongs to you, enda ukapigane. Na anamchagulia silaha atakazobeba, beba ngao yako na kigao. Na hakuna mahali tunaambiwa Mungu alikataa. This is a man making God to remember. Bwana asifiwe. Tuko katika shida nyingi sababu tunataka kupigana, wakati Mungu amesema you stand in your position. Hivyo ndivyo Jefitha aliambiwa, simama kwa nafasi yako ujionee. Nafasi yako ni gani? Ya kuambia Mungu remember you said. You said. Kazi yetu ni kusema tu you said. We are not called to case with men. We are called to take the case to God. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha katika Psalms Psalms 37 verse 18 and 19. Biblia inasema, "The Lord knows the days of the upright, and their inheritance shall be forever. They shall not be ashamed in the evil time, and in the days of famine they shall be satisfied." Yaani Mungu anasema anajua siku zetu na inheritance yetu ni forever. Forever does not mean tukufe tuingie ufalme ule mwingine. Forever ni from now till ever and ever. Bwana asifiwe. From now, any promise you know for God inafaa kuwa leo, unless kuna kakitu umefanya na Mungu ako tayari kukuambia ni kakitu gani ndio ukashughulikie atimize. Bwana asifiwe. If we can know our God. Angalia watu kama Elisha, kama Elijah wanakutana na watu waovu and they know wamejialign kwa mpango wa Mungu, wanasema hakutanyesha. Alafu tunaambiwa katika kitabu cha New Testament, Elijah alikuwa mtu kama sisi, hakuwa na kitu special. He knew the promises. He knew what God says yes and what God says no. Kwa hivyo hakuwa anahitaji kuomba. Akipatana na kitu Mungu anasemaga no, anasema hakutanyesha. Ni promise za Mungu zinasema wakati mtaniasi nitafunga mbingu. It's the promise of God. Sasa akajua ndio hii. Sasa mimi ndiye nitafunga sababu baba yangu anafunga. Bwana asifiwe. Which promise of God do you know? Which promise? Wacha nikuambie mpendwa, hata tukija hapa usiku mzima, tuombe tukiwa tumefunga. If you pray from saa 2 mpaka saa 2 za asubuhi and you have not quoted the word of God. Yeah, Mungu hakuna kitu imemshika. Umechoka tu kuzunguka hapa. But when you mention the word of God, the Bible says, I'm looking for my word that is not fulfilled. Ati anaenda to and fro. Bwana asifiwe. Biblia hapo imesema even in the day of famine atatupa chakula. Na kuna watu wanalala njaa kukua hakuna famine, na ikikuja mtu analala njaa hana kitu na hakuna famine. Na promise ya Mungu inasema even in famine, mpaka Mungu ameondoka huku kwingine hakuna famine, anajua huko umepata automatically. Sasa ameingia to a deeper promise, even in famine I will satisfy you. Lakini wewe hata hujaingia kwa famine na pengine unang'ang'ana. Know the promises of God. Itaje. Wacha nikwambie kitu kimoja. The Bible says that we have an advocate. Kama kuna advocate ni kumaanisha kuna koti. Na kama kuna koti ni kumaanisha kuna prosecutor. Na kama kuna prosecutor ni kumaanisha kuna judge. Bwana asifiwe. Prosecutor tayari tunajua ni nani. We have the accuser of brethren. Advocate is Jesus. God is the judge. Watu wengi huwa wanafikiria Mungu ataanza kuwa judge wakati rapture ita happen. Even today he's a judge. Na wacha nikuambie siri ya judge. Siri ya judge, anaweza kuwa hujakosea, pengine wewe ni jirani yako na amekuona kutoka asubuhi, kutoka ulipozaliwa. Anajua wewe huwezi ua. Lakini umepelekwa kotini na anajua for sure 100% huyu hawezi ua. But if you cannot be able to convince the judge, utafungwa. Hata kama anajua. Bwana asifiwe. Ukienda usome hapo Hezekia, I like Hezekia. Hezekia alipotishwa na mfalme wa Syria, alienda mbele za Mungu akaambia Mungu, hakika Bwana, vile mfalme wa Syria anasema ni kweli. Ameua wafalme wengi. Amefanya hizo zote amesema. Lakini wale alikuwa anafanyia Sijui miungu yao ilikuwa gani, mi najua wewe ni Mungu. He presented his case. Lakini sisi wa Kristo tunasemaga hapana, haiwezekani. Present your case. Ambia Mungu ni kweli kansa inaua. Huyu daktari amepima, huyu amepima wengi na wakakufa nikiona, but I don't know how walikufa. Mungu wao alikuwa ni nani? Me, I know you are the Lord God Almighty. Yani anamwambia these are the facts. Huyu anauaga watu, anaua wafalme, but sijui hao wafalme Mungu wao ni nani. Daudi anauliza Mungu, until when utanyamaza tuaibike? Mpaka mahali anaambia Mungu, wakati walikuwa wagonjwa nilifast nikawaombea. Yani he is presenting his case. Lakini sasa wananinena vibaya. Sasa Mungu simama, chukua ngao yako na kigao. Hakumwambia tu hivyo ati unaamuka kitandani unamwambia Baba fuata maadui wangu. Wanafuatwa aje? Present your case. Daudi anasema wakati walikuwa wagonjwa I fasted and prayed for them, but now they are planning evil for me. Stand, O God, and pursue them. Kwa nini Mungu asisimame? Anasema I counted them as my brothers. Vile brother yako anaweza gojeka, uchukue hiyo mzigo. Daudi anasema ndivyo alichukua ya majirani, lakini baadaye wakapanga hivyo. Sasa anaambia the judge, pursue them. So when you are telling God to pursue your enemies, you must back up. Kitu Mungu anaangalia hivi kama jaji anasema, na kweli hakika huyu jamaa alifast akaombea hawa watu, hawafanyi mzuri kwake. Present your case. Let me remember. Daudi anamkumbusha Mungu vile alifast. Si alikuwa na fast kwa Mungu? Kwa nini amkumbushe tena? Na alikuwa na fast, anaambia Mungu aponye. Tena anarudi kuwakumbusha. Bwana asifiwe. There is something good you did sometimes. Si umkumbushe Bwana. Si umwambie Bwana, kumbuka zile kilomita nilienda nikikutafuta. Si ukubali sauti yako itokee Bwana. Si ukumbuke Bwana vile nishawailala njaa nikikutafuta. Si unikumbuke Mungu wangu. Bwana asifiwe. Si ukumbuke Bwana vile nishawaiosha hata kanisa yako, uoshe kila kitu kwa maisha yangu niweze kuwa msafi. Hezekia aliangalia kwa ukuta akaambia Mungu, remember how I have walked blamelessly before you. Hata hakuwa ametaja aongezwe miaka. Alimwambia tu alimembe. Mungu akamwambia sasa 15 years. Tena jamaa ako na courage. Nabii anarudi anamwambia, wakati aliambiwa atakufa hakuitisha sign. Wakati ameongezwa miaka anamwambia give me a sign. Anaulizwa unataka jua ikose i reduce temperature ama unataka nini? Anasema nataka irudi nyuma. And because God has remembered, hakuna kitu ingekuwa gumu. Kumbusha Bwana. Wakati unakuja kwa mkesha kama huu, mkumbushe Bwana kile ushawaifanya. Mkumbushe Bwana. Yes, matendo yetu ni kama filthiness before God, but let God remember. Biblia inasema mema yatalipwa. It's the word of God. Yes. Kama huna pesa na kuna siku ulinunulia maskini, unaambia Mungu ulisema nikipatia maskini nimekukopesha, nirudisha pesa yangu. Yes. Kama umemkopesha si ni deni. Ni yeye alisema, sisi hatukuwa. He said it. Uone kama hatalipa. Bwana asifiwe. Call me, I will answer. Bwana asifiwe. Anasema ukisikia mase kwa wengine na yeye utahurumiwa. Kuna mahali unafikaga unaona hapa nahitaji huruma za Mungu. Unamwambia Mungu ulisema nikihurumiana utanihurumia, nilihurumia fulani. Mtaje jina. Mwambie sasa mimi Mungu nihurumie. He is a judge.
Anaendaga kwa vitabu anaangalia na ni kweli alihurumia mtu fulani. Mkumbushe. Ako na shughuli mingi, mkumbushe. Mkumbushe. Bwana asifiwe. Remind God. Wacha tusome katika Psalms 35:11 to 17. Biblia inasema, false witness did rise up. They laid to my charge things that I knew not. They rewarded me evil for good, to the sorrow of my soul. But as for me, when they were sick, my clothing was sackcloth. I humbled my soul with fasting, and my prayer turned into my own bosom. I behaved myself as though he had been my friend or my brother. I bowed down heavily as one that mourns for his mother. But in my adversity, they rejoiced and gathered themselves together. Yea, they attacked and gathered themselves together against me. And I knew it not. They did tear me and ceased not. With hypocritical mockers at feasts, they gnashed upon me with their teeth. O Lord, how long will you look on? Rescue my soul from their destruction. Unaona huyu mtu vile ana present his case. Haendi tu kusema ati Mungu rescue me. Anampatia Mungu reason ya kumrescue. Anamwambia vile nilibeba mizigo yao kwa uzito. Nilibeba mizigo yao kwa uzito. Lakini wakati shida ilikuja, they rejoiced over me. Oh God, rescue me. Kumaanisha unaweza shida hapa ukisema rescue me, lakini Mungu anaangalia backup kwa vitabu. Why should I rescue you? Bwana asifiwe. Tusome katika Psalms 94, 3 and 4. Psalms 94, 3 and 4. Lord, how long shall the wicked, how long shall the wicked triumph? How long shall they utter and speak hard things? And all the workers of iniquity boast themselves. They break into pieces your people, O Lord, and afflict your heritage. They slay the widow and the stranger, and they murder the fatherless. Yet they say, the Lord shall not see. Unaona Daudi amesumbuliwa na watu wicked. Baadaye aseme, how long will they oppress me? Anasema they have oppressed the people of God. Yaani amesukumwa yeye, ameigeuza. Ameambia Mungu ni watu wako. Na ni true. Kwani yeye ni mtu wa nani? Ameitoa from being a selfish person. Amejua kuna wengine wanapitia. Shida yetu ni ukifungiwa nyumba, unasema Mungu nilipie nyumba. Kuna wengi wamefungiwa. Ambia Mungu, watu wako wamefungiwa nyumba. Bwana asifiwe. Mtoto wako akifukuzwa shule, sema Mungu, watu wako, watoto wa watu wako wamefukuzwa shule. Uone kama haitalipika. Daudi ni yeye anafukuzwa, lakini anaambia Mungu, they are oppressing your people. Peter alisema wakati unapitia mambo magumu, usijione ni wewe tu unapitia. Kuna Wakristo wengine duniani wanapitia hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa akalazwa Kiambu. Ni kama Mungu alinifunulia hapa, nilikuwa sijasoma.
Nilikuwa naona watu wanaenda kwa kitanda ya yule wao mgonjwa, wanashikana mkono wanaombea. Kwani hawa wengine si wagonjwa? I told my wife, hii mimi siwezi fanya. Nilikuwa naambia watu wote tunaomba. The whole world tunaomba. Because hata hao ni wagonjwa, kwa nini mkuje muombee huyu muende? Lazima hata sisi wa Kristo tujue revelation. Unaenda Kenyatta, mnazingira tu mtu wenu mnaombea. Hao wengine si wagonjwa. Bwana asifiwe. Kama Yesu mwenyewe alikuwa anakuja kukufa sababu ya Jews, na sisi Gentiles tukajipata hapo. Angeact kama sisi tungeachwa. Tunaachaga watu kwa ward wanaumia. Tumeombea wetu. Na wetu watakaakaa huko sababu hamjatimiza kile Mungu aliwapeleka kule. Kwani nikuulize, wakati Peter alikuwa anaponya watu kwa kivuli chake, alikuwa akiona huyu si mshirika wao, anaruka hivi kivuli ndio isiguze huyo? Hii tabia tulitoa wapi? We have to know how to change our situation to belong to God. Wakati Daudi anaambia watu wako wanafinywa, na Mungu sababu anaona dunia yote, anaacha kuconcentrate na Daudi, anaona na ni kweli watu wangu wanafinywa. Bwana asifiwe. We have to know how to change our situation. Tunaipeleka kwa Mungu. Unaambia Mungu, Mungu watu wako wanaibika bila pesa. Watu wako wanaibika na ni wewe. Mungu akiangalia anaona na ni kweli ni wengi, wacha nishuke nifanye kitu. Watu wako wananyang'anywa mali zao na pengine ni wewe tu umenyang'anywa yako. Mungu akiangalia hivi anaona dunia, yule amenyang'anywa, yule amenyang'anywa, I have to do something. Lakini unasema Mungu nimenyang'anywa, nimenyang'anywa ukiwa wapi? Mungu anasema yule ni wake peke yake. Bwana asifiwe. Change your situation. Let God own it. Kama vile mtoto anakimbia anasema daddy ni yule. Daddy yake anakuja akisema nani ameguza mtoto wangu? Bwana asifiwe. Let us own it. Nataka tusome katika Psalms 82. Mungu akiniwezesha nisome yote. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Biblia inasema hivi: God stands in the congregation of the mighty. He judges among the gods. How long will you judge unjustly and accept the persons of the wicked? Sikia Daudi vile ana challenge Mungu. Anaambia Mungu ati ana judge unjustly. Sababu Daudi anaangalia, anaona watu waovu bado wanaendelea mzuri. Na kuna kitu kimoja anajua 100% ya kuwa the judge is God. Sasa Daudi anachanganyikiwa na shida, kwa nini the wicked wana prosper? Well, yule amekalia kiti ni righteous person. Anamwambia how long utajudge unjustly? Utatufinyilia mpaka lini? When you approach God in such a way, kama ni wewe uko na makosa atakwambia nimekufinyilia sababu ya hii. Kama uko plain huna makosa, he must do something. Anauliza Mungu, how long will you judge unjustly? How mtu anaweza pata courage ya namna hiyo namna wapi? Imagine ukiambia Mungu you are judging unjustly. This man knew the promises of God. That God can never stand with the wicked. Ni kama anasukuma Mungu. Mungu asikie uchungu, asikie huyu jamaa anasema na judge unjustly. Kuna mahali Daudi anasema kama na avenge me speedily. Yani haraka. Speedily. Lakini sisi tuko hapa tunasema Mungu hachelewi na hakujagi haraka. Daudi anamwambia speedily. Na ngojea hapa ukuje, siendi mahali. Avenge me speedily. Nasema tu ni mapenzi ya Bwana. Yes, ni mapenzi ya Bwana. Lakini amesema chochote utasema kwa jina langu nitakufanyia. So Daudi anajua if I say speed, ni speed. Sasa ukifungiwa nyumba, alafu unasema kwa mapenzi ya Bwana, si utalala nje? Hiyo ndio inatakaga speedily. Kama ndua miracle speedily.
Ama unaona watoto wako wanalala njaa, unasema yote ni mapenzi ya Bwana, bora tutaenda mbinguni. We ndio unaenda mbinguni, watoto wanataka unga wa kule. Call him speedily. Know your promises. Know the promises of God. Hata hao watoto unaweza wakwasa wakuwe kama wapiga Kristo baadaye. Wanasema tuliamini Mungu tukalala njaa, na ni wewe ulikuwa uitishi mzuri. Unamhubiria na kwambia huyo Mungu alikuwa na mam, tunalala njaa. Hapana. Know the promises of God. Biblia inasema defend the poor and the fatherless. Do justice to the afflicted and the needy. Unaona vile Daudi anajificha? Anaanza na the poor. Yeye kwanza si poor, ni tajiri. Yeye shida yake ilikuwa afflicted, amesukumwa na adui, lakini haanzi na yake. Anasema remember the poor and the fatherless. Alafu anasema the afflicted, amejificha hapo. Wewe unajifichaga wapi? Bwana asifiwe. Alafu inasema they know not, neither will they understand. They walk in darkness. All the foundation of the earth are out of course. Unasikia vile Daudi hapa ndipo siri inasema. Anasema sasa sisi the children of God hatujui ya kuwa foundation ya earth imeharibiwa na shetani. They walk without understanding. So David, when he was praying, he understood that the foundation are wrong. Lazima aombe correctly. Bwana asifiwe. Anasema they walk without understanding. Hawajui foundation imekuwa shaken. Ndio unaona shule zinachomwa, unaona mtu just kazi yake inafungwa, mtu ambaye muovu kazi yake inaendelea, watu wanalala kwa Kalimanzira ndio waharibie watu business. Foundation imeharibika. Lazima ujue promises ya Mungu. Bwana asifiwe. You have to know how to approach God. Alafu Biblia inasema I have said you are gods. Unasikia sasa Daudi vile anasema I have said you are gods and all your children and all of you are children of the Most High. Unasikia Daudi anajua. Wameanza kusema foundation imeharibiwa. Alafu anasema Mungu amesema ametuita miungu na sisi ni watoto wa yule ako juu. Lakini we walk without understanding because we don't know the promises of God. We don't know how to approach the judge. Hapo mwanzo tumesoma amesema he is a judge. Judge ako na uwezo wote, lakini uwezo wake unaonekanaga when you convince him. Kabisa. Unatoa vile alisema. Constitution inasema hivi. Si hujawahi kuona hata watu wameua na wanaachiliwa? Because they know the constitution. If you know the word of God, you can get everything from the judge. Na Biblia inasema because he is a just judge. Side hii kuna accuser, shetani. Side hii kuna advocate. Huyu advocate anarely na ile information anampatia. Na Mungu hataki kuona amefinyilia shetani, anataka hata shetani aseme kweli you are just. Ni nini itamfanya kuwe hivyo? You know the promises. Mpaka shetani anajua hapo kweli si kuonewa, ni ahadi amesimama nayo. At we are the children of the Most High God, but we walk with we walk without understanding. Because hatujajua miziki imeharibiwa. Na sisi tu ndio tunaweza regesha miziki kupitia kwa neno la Bwana, kupitia the promises of God. Hapo chini inasema But you shall die like men and fall like one of the princes. Unasikia? If you lack to understand, utakufa tu kama wanaume hawa wengine. Na wewe ni mtoto wa Mungu. Because they don't understand. Because they don't understand, they will die like men. Though they are the children of the Most High God. Watakufa tu. Si tumeona watu wa Mungu wakikufa tu na wanasahaulika. It was not supposed to be so. Sahi angalia, akina ukienda Britain, kings have died na wanakumbukwa tu, unasikia ma Prince Charles sijui nini, because they were kings. Na sisi we are kings, and if we fail to understand, Daudi tunamkumbuka sababu he understood. Ndio maana tunakumbuka Daudi sahi. Hata yeye angekuwa hakumbuki, angekufa kama wanaume wengine. Hivyo ndivyo Biblia inasema. You die just like the other men without making impact. Hakuna kitu unabadilisha, ukue uko na hauko, nothing is changing. And I pray in the name of Jesus that that will not be our portion. Wherever we are, our presence will be felt. We shall bring change in Jesus' name. Angalia watu kama Elisha walikufa kitambo, tunawakumbuka. Alisema hakutanyesha because he understood. He understood. Sasa tunamkumbuka mpaka saa hii. Kwa nini hatukumbuki akina Saul waliokosa kutii Mungu? Hatuwakumbuki. Akina Dathan na Kora walikosa kutii, hatuwakumbuki. Ushaisikia mtoto anaitwa Dathan na Kora? Hakuna. Mtoto anaitwa Saul? Hakuna. Lakini akina Elisha unasikia mtu ameita Elijah, Elisha, sijui nani, Elikana. People who understood, tunawakumbuka mpaka saa hii. Bwana asifiwe. Make me remember my promises. Verse ya mwisho inasema, arise, O God, judge the earth, for you shall inherit all nations. So anaanza na Mungu ni judge na amemaliza na judge. Judge, if you want to win a case before the judge, ukiwa kotini hakujui, convince him. Na hapo ndipo tumekosa kuqualify. The promises are here. Mungu ako hapa, hajabadilika, lakini tunakufa bila, tunagojeka magonjwa because we have not been able to convince him. Na yeye anataka case just. Mpaka anaangalia accuser anamwambia umesikia vile amejitetea? Ametoa evidence. Sasa kama hatujui neno, jamani, tusome neno tujue how to case. Ukikuja mbele za Mungu unamwambia you said this and this. Akisikia hivyo kesi yako inaisha. Bwana asifiwe. Na utasimama hapo ukisema you are just God. But if you fail to understand, you die just like the other men. May God have mercy upon us. Hakuna kitu kibaya kama ukae ufalme wa abundance na ukufe bila. That is the worst thing. Na wacha nikwambie, mtu yoyote ameokoka, hakunaga kipendeleo ati huyo ni apostle, huyo ni nani. Before God hakuna kipendeleo. Ni yule tu ana convince Mungu, mnaona amebadilika. Na convince Mungu tu. Mtu anasema Mungu ulisema tutakula mema ya nchi, kwa nini natembea mguu? Unaona mtu na Prado. Na sababu anajua hiyo switch, anarudi hapo anapata wapi? Unauliza Mungu, kwani wewe Mungu hauko just? Unaweza patiaje mtu gari mbili na mimi sina? Mpaka unasema upendo wa Kristo uliisha. Mtu anaweza nunuaje gari kubwa mbili? Nisinunulia mtu hata kama ni Castalet. Hapana, sio hivyo. Ni ujue to convince the judge. Vitu ziko hapo in abundance. Anaweza kukupa hata 10, yeye hataki kujua kama unapeleka. Provided you have qualified kwa kumconvince judge, yeye hataki kujua utaziweka wapi. Unaweza hata sipanga huku laini zote. Na akiulizwa anasema alisipata in a just way. He's a just God. I gave them justly. He convinced me. Na yule Mungu kwa nini yule mwingine hana? Ametosheka hivyo. Hajani convince chochote.
Wewe Mungu hujali yule anakufa njaa. Hii chakula iko hapa kwa store, ni vile hataki, hajaitisha. That's why watu wanachanganyikiwa na Mungu kabisa. Wanachanganyikiwa na Mungu, wanashindwa huyu Mungu kwani anaoperate namna gani? Mwingine anatupa chakula, unaona zikiwekwa kwa gari ya kajo sipelekwe Dandora, na mwingine hana, anasema woye. Yule si tunasoma naye kanisa sianganipa hata ile chapo jamani. Ni switch alisukuma. Hakuna mtu amependelewa. Hakuna. Daudi anasema kutoka nikuwe mdogo mpaka saa hii ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachiliwa ama amelala njaa. Sisemi umefanya dhambi, ni promise hujui. Uko hapo mtakatifu kabisa, lakini hujui kufinya switch. Hujui. Unaweza kaa mahali kuna taa lakini ukae na giza because taa iko hapo, stima imelipwa, lakini hujui switch. Sasa utablame nani? Kwa nini Mungu ambaye anasema ni wa haki kweli, kama hakuna condition, apatie huyu chakula mpaka atupe, na wote wanamwabudu, huyu alale njaa? Basi hawezi kuitwa wa haki. Lakini shida ni hiyo jina Mungu alijiita judge. Gutire judge utuaga cira ataiguithĩtio. So the power to convince, if you don't have, atakaa hapo tu na atabaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio unapata yule mzee alikuwa amekaa Bethsaida 38 years na watu wanapona hapo. Watu wanapona. Baada ya jamaa ashughulike vile anaweza jisukuma aguke pale, anasema hana watu, sina watu. Na Mungu alikuwa amepeana condition, yule atajirusha mwanzo. Hata kuna watu wako kanisani tu wanasema mimi ningekuwa tu na mtu anishike mkono tu nivuke. Hakuji. Uko hapo kwa blessings lakini hujui switch. May God give us the knowledge to know how to convince God, the righteous judge, ndio tutetee kesi yetu. Nataka tusimame tuombe Mungu atujaze na hekima katika jina la Yesu. Mpendwa, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu and use it to pray. Afadhali uombe 30 minutes na neno la Mungu kuliko uombe siku tatu bila neno. Bwana asifiwe. Si unaona hata shetani alienda pale akaomba, akasema ukinipa ruhusa naweza deal na Job, na hakutumia neno. So hata shetani anajua kuomba. The only difference yeye hajui neno. You use the word. Yeye anaitumia negatively. Use it positively. Hata yeye anastaki na neno. Alikuwa anaambia Yesu, nimepewa hii mali yote. Ulisikia Yesu mahali alisema hakupewa? He knew his rights. Sasa imagine huyo ndio mtu mnadilu na yeye. Na wewe umezaliwa juzi na yeye amekuwa tangu jadi. Neno lote ameweka hapa. Lakini si la kukusaidia, la kukuaccuse nalo. Anaambia Mungu, si unaona hapa ulisema lakini hapa hajafanya. Alafu unangojea Mungu na ni judge ati akufefe. Lazima na wewe uconvince God. Namwambia Mungu ni kweli nimesema, nilifanya hivi na hivi, lakini yote yaliisha msalabani. You have to know. Yeye anatumia, unafikiri anasimama hivi anasema yule ni mbaya usimbariki. Anapeana condition. Ulisema ndiye abarikiwe afanye hivi na hivi. Kwanza alikula tithe juzi, usimbariki. Na unasimama unasema you are God of mercy. Ni kweli nilikula, have mercy on me. Kama hujui mambo kama haya unarukwa. Hapa si mchezo, ni case. Yeye amekalia kiti ni judge. Ile side iko na power, kesi inaenda upande huo. Job alikuwa duniani amekaa hivi. Naye shetani anaambia Mungu ni vile umemzingira. Job hajui. Ukuta unaondolewa pale, anaambiwa kutoa ukuta uone ni kidiru na yeye. Hivyo ndivyo wengi wetu tunafanya. Tuko hapa lakini shetani kule ametoa maandiko yote anasomea Mungu hivi. Hey, fanya hivi na hivi, neno linasema hivi na hivi. Know the word of God. Na ndio Biblia inasema Mungu anaheshimu neno lake kuliko jina lake. The moment umeenda kwa hiyo kiti ya judge, utaje neno lake, umeshinda case. In the name of Jesus.
Nataka tuombe, tuambie Mungu a clean our mind. Katika Romans chapter 12 inasema let your mind be renewed. Wacha tuwe na new mind that can capture the word of God. Sababu wengi tumejazwa na some filthiness, ndio tukienda hatuna impact ya prayer. Angalia watu, last time nilihubiri hapa nikawaonyesha vile Ezra aliomba one day, fasting ya one day, Mungu akaongea one day. Na sisi tunaenda 3 days, 7 days. Ukiulizwa Mungu alinena nini, unasema unajua Mungu anaweza kukuambia wait ama nini. Sasa unashindwa aliambiwa wait ama aliambiwa nini. Ezra prayed for one day and God answered. One day prayer. Because he knew the word of God. Nataka tuende mbele za Bwana, tuongozwe kwa worship moja katika jina la Yesu.